Tondoke.
Ah, baba nimechoka. Kumtafuta chizi ni sana, mimi nitakuwa chizi sasa.
Oa mdogo wetu unaleta tekelesiso ujue. Ujue hapa nilipo nisha forget afu naona unaleta michongo ajabu nitakuja kukuharibia. Wewe ndio umenifuata na ukaniambia kabisa kwamba mdogo wako ameweuka. Afu ujue ile damu ujue. Twende tu bwana.
Mimi jukumu langu ni kukuletea taarifa wewe, sio kumtafuta. Kama kumtafuta siuende polisi.
Ona nipinga mdogo wangu, si ndio?
Wewe endelea. Msaada wangu ulipofikia panatosha.
Ujue ile namba chafu ujue unataka kuivagaa. Alafu yule mdogo wangu afu ndio umenipa taarifa ujue kwamba 1 2 3 mdogo wako kaweuka. Usije kusababisha majini akaja kupanda kichwani hapa nikaja kukuflogeti nikaja kukuharibia na wewe. Tunaenda twende.
Usinipandishie hivyo. Wewe kama unaenda nenda. Ah.
Mdogo wangu ananiletea kodi mwanangu, ananipandishia kabisa kibesi. Yaani 1 2 3 hivi na hivi naongea. Sema baridi mwanangu, haipingwe ikatoksi afu sheria lula mwanangu. Yaani dawa yako inachemka afu ngoma kinanda mwanangu. Afu uchungu ule ule unakuja kunyusha shendele yani. Yaani sio mogo mchungu wala sio mwarobaini. Oya babu, utakuja kuisoma. Poa. Vipi hapo? Kwema?
Hata sio kwema. Yaani unavyoniona hapa, nimetoka kumtafuta mdogo wangu. Tangu asubuhi sijamuona.
Au itakuwa ameenda kule kwa bibi yake?
Nimetoka hata kwa bibi yake kumtafuta hayupo. Yaani ninavyokuambia nimemtafuta kila mahali hayupo. Yaani jua hayupo. Yaani hapa niliko nimechanganyikiwa hata sielewi.
Inakuwaje sasa? Yaani sikufichi mama mto. Yaani huko nilipotoka huko nimehaa kishenzi. Hatima mwisho kwamba nikasema kwamba labda nije mtaa kwenu huku, nije kukufuateni nikuulize kwamba utakuwa umemuona ndugu yangu. Nimezipata kolu kwamba mdogo wangu Mudi kadata. Amechizika kabisa yani kachizika kweli kweli. Na taarifa hizo sio kwamba kanipa mtu mmoja, hapana. Mara kwanza alikuwa kanipa Kilikuu, yule janki, yule digidigi mtu fulani mfupi. Nikanachukulia kwamba watu wafupi akili zao ndogo. Mwisho wake kaja kunipa yule bana boy yule. Yaani yule ndo kaja kunithibitishia kila kitu kwamba mdogo wako 1 2 3. Hapa nilipo nimehaa mpaka nimedata.
Nimesikia vibaya nini?
Hiyo true. Hiyo true kabisa lokupa yenyewe kabisa naturally. Sijapendisha hata kidogo. Mdogo wangu Mudi kadata, kachizika.
Pole sana bebe. Shemeji yangu huyu huyu ninayemjua.
Huyo huyo.
Pole sana mpenzi. Ila acha nimalize jukumu langu la kumtafuta mdogo wangu. Afu then nitarudi kumtafuta shemeji yangu.
Yaani kama ndo zile fuse za kwenye gari zishachomoka 7, sio moja. Sema nini? Haipingwi alafu ikatoksi. Alafu sheria lula. Mimi yule ndugu yangu damu nitamtafuta popote pale mpaka nitampata. Yaani hapa nilipo nilikuwa natamani kweli kukusaidia mama mto. Lakini kutokana na mazingira sasa hivi tayari ashakuwa pashao pashikuna. Wewe acha kwanza mwenyewe nianze kupambana na ile janga ili mpaka nifanikishe. Alafu nikifanikisha popote pale nitakufuata na kila kitu kitakuwa shebele. Au vipi? Tugawane majukumu sasa. Huku unapokwenda wewe, ukibatika tu kumuona mdogo wangu, wewe ni kolo. Alafu mimi nitasangai kitaa chote hichi, nitapita Guantanamo, Pentagoni kule mpaka kule kwa watoto wa boda boda. Nikimwona tu mdogo wako na kustendia namleta mpaka ndichi, au vipi? Fanya hivyo sasa. Nakutegemea. Sema ikatoksi basi. Ikatoksi ikatai sheria lula malizia. Shebele. Nka baridi basi.
Ah! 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 Mkoba, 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 yeah, hey, salute, hep, hep, hip, hep, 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 salute. 45 kikosi, 32 namba, jeshi, wivu, wivu, mama, wivu, wivu, jeshi. 45 namba, 32 chekelea maovu, 26, oi, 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 jeshi, jeshi, jeshi. Mkoba, mkoba.
Yaani wewe unanifanya nijute sana kuishi na wewe. Yaani mimi nakupenda sana mdogo wangu, nafanya kila kitu kadri ya uwezo wangu, lakini wewe unanitesa. Kwa nini?
Jui.
Hivi mbona ni nje ya makubaliano? Eh? Mbona hamkuniambia hivi toka mwanzo? Kweli nilihitaji utajiri, lakini hatukukubaliana hivi. Yaani niwe na nyumba nzuri alafu nilale chini. Nilale katika chumba ambacho asistahili mtu kulala. Siwezi. Na mbona hamkuniambia kama kuna sadaka ya mtu? Alafu mlemavu. Mimi siwezi kuwa mlemavu. Siwezi kuwa mlemavu mimi. Nimuue amenikosea nini? Kwa nini hamkuniambia hivi toka mwanzo? Mngeniambia toka mwanzo ningeacha.
Ah, Butua.
Mara ya kwanza ulionekana kijana fulani hivi ambaye kweli una dhamira ya kuwa tajiri, kwa sababu utajiri unahitaji roho mbaya, unahitaji kujisacrifice kwenye kila kitu.
Nisikilize kwa makini. Mimi naongozwa na Mungu. Haijalishi yote yaliyotokea. Siwezi kufanya hiko ambacho mnataka mimi nifanye. Siwezi.
Ukihitaji kuvua samaki lazima utatumia chambo, lakini ukifanikiwa kumvua yule samaki na ukatoa ndoano yako, uhitaji tena chambo kwa ajili ya kumvua huyu samaki. Nataka nikwambie kitu, hiyo nadhiri uliyoweka katika himaya yetu sio rahisi kama unavyodhani. Umeshaweka nadhiri, inatakiwa ufuate nadhiri uliyoweka na uitii. Butua, usisahau kwamba kuna mwanamke unampenda sana.
Na roho mbaya sana, mnanichukia mimi. Roho mbaya haijengi, ubomoa kila kitu. Roho mbaya haijengi, upigana kila kitu, hamtofanikiwa.
Tulia! Hamtofanikiwa, hamtofanikiwa, hajafanikiwa nani?
Ah. Kipe vipi kicha wangu?
Anazingua, ndugu yako anazingua. Ah.
Kwa Kipe tutaharibiana sasa hivi. Ujue mimi damu yangu ujue. Sasa unamkolomi aje sasa kama hivyo? Mwache kwanza bwana atulie, vipi wewe? Hebu achana na dogo janja. Labda mimi naomba nikuulize swali moja. Mkoba uliuacha wapi?
Yaani hayo maswali sio ya kuniuliza mimi. Mimi natakiwa nikuulize wewe, huo mkoba umeutoa wapi?
Unajua Kipe, mimi nakuheshimu sana kichau wangu. Alafu nategemea kabisa kwamba wewe ndio utakayeweza kunionyesha njia ili mradi tuweze kupata mafanikio. Mkoba mimi nimehangaika tayari nimeshaupata hapa au vipi? Na ndugu yangu kashachizika. Kwa hiyo sasa hivi inabidi ufanye makarate ili mradi ndugu yangu apone.
Wewe fikiri kuna makarate gani hapa? Wewe makarate unataka wewe makarate gani? Hebu nielekeze.
Mimi ninachokihitaji hapa, tumtibie kwanza mdogo wangu. Alafu hapo baadaye ndo tunakuja kufanya mambo mengine.
Wewe nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Umeona huo mkoba huo? Huo wewe hata kwa nini huwezi kupandisha. Siku zote mganga yoyote ana mwalimu. Mimi nilikueleza kwamba uibe huo mkoba ulete kwangu, kuna mtu mimi nimemwandaa, ambaye huyo mtu wewe ndo atakufundisha wewe jinsi gani ya kuutumia huu mkoba. Lakini usije ukajidanganya umechukua mkoba umeweka ndani utapandisha. Tumia akili. Mimi mwenyewe mweupe kama karatasi. Wewe kwenye maisha yako ushawahi kumsikia nani, sijui kuna Mchina anapandisha? Wewe jina la Kichina linatoka wapi? Mjerumani anatoka wapi? Sema wewe kwa sababu ya tamaa zako. Wewe una tamaa, unataka kula kuku, unataka kutembea vizuri, sio unataka kufanya hivi. Kweli vingefanikiwa. Ila katika kufanikiwa kwenyewe lazima uwe na mwalimu. Mwalimu ndo atakuelekeza hiyo mikoba, sasa ndio itakupa wewe njia. Kama itakuotesha, Kwamba wewe ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi nini, lakini wakati huo ushaelekezwa na mwalimu, ushafundishwa na mwalimu. Yaani walimu, usifikiri walimu hapo darasani tu. Sehemu yoyote kuna walimu.
Mkoba, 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 mkoba. Ondokeni. Mwalimu hisabati anakuja.
Mimi nilivyoongea kuhusu hilo swala.
Ndio. Niko naye. Sawa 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 sawa.
Kwa nini hakunipa taarifa mapema mpaka hili jambo limefikia hapa?
Mamdogo, hata mimi mwenyewe hali imejitokeza tu. Yaani sijui chochote kile. Hata mimi nimeshtushwa sana na taarifa za mabadiliko yake. Sasa sijui tunafanyaje mradi kuweza kunusuru uhai wake.
Hemu nipe mkoba. Kila kitu kipo.
Yeah.
Wakulu, nawaagizia, naombani yuno mwana mkamhoneze kuanzia diero. Ahone kile chilalo kwa kutumia uno mkoba wa familia. Wakulu, nawaomba yuno mwana akahone kuanzia diero kwa kumkabidhi uno mkoba wa familia. Nawaomba wakulu.
Mishamuvo yananegandaganda kalandizi kasawa alitupa maganda.
Wakulu, wakulu, kulume na kumoso, nawaagizia, nawaomba, nawaomba wakulu. Yuno mwana kuanzia diero ahone chilalo chino. Yuno mwana kuanzia diero neka kuna masharti yose akosee kono muno mkoba. Naomba kuanzia diero ahone.
Wivu, wivu mama, wivu, wivu, wivu
Wakulu, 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 mizimu yose ya familia. Nagamba no mwana kuanzia diero ahone chine chilalu. Yuno mwana kuanzia diero zine zisigizika fungulwa tu hano yuno mwana ajende. Wakulu, chamkabidhi uno mzigo. Chamkabidhi uno mfuko wa familia. Kuanzia diero no mwana ajende, no mwana amanyize shughuli zake zose, no mfuko na udamanyize ndima.
Sia wa miparo, sia, sia wakufa. Tubariki wakina sisi, tunachofanya vingine hatupendi.
Hivi hamkutoa chochote humu kwenye mkoba?
Mamdogo, hakuna kitu chochote kilichokuwa kimetoka kwenye huo mkoba. Na mimi ndio nilikuwa kipaumbele na ulinda huo mkoba mwamwi. Hakuna mshamba yoyote yule ambaye alikuwa ameweza kugusa huo mkoba.
Hapana. Kwa nini mkoba haufanyi kazi?
Tubariki wakina sisi, tunachofanya vingine hatupendi.
Kuna kitu kikubwa sana hakipo kwenye mkoba. Ndio maana kila tunachokifanya hakifanyi kazi. Haukuwa makini na huu mkoba.
Mdogo, subiri.